Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hasira ni kitu kimoja kibaya sana. Hasira ni kitu kimoja kibaya sana. Hasira inaweza kukupelekea ufanye vitu vya ajabu. Hasira lakini pia msongo wa mawazo. Watu wanasema kwamba Zuchu atakuja kufa kwa msongo wa mawazo kutokana na matukio mbalimbali ambayo anafanyiwa na bwana Simba. Watu wanadai kwamba Zuchu atakuja kufa na msongo wa mawazo kama asipoachana na Simba mapema. Unaona bwana, watu wanamwambia kwamba bwana Zuchu, achana na huyo Diamond Platnumz bado mapema. Kwa sababu utaendelea kuumia mpaka lini? Utaendelea kuteseka mpaka lini? Tafuta mwanaume wako nje ya Wasafi. Wale wa pale Wasafi wale achana nao, sehemu ambayo unafanyia kazi utakiwi kudeti. Utakiwi kudeti na mtu ambaye hasa bosi wako, unadeti naye bosi. Wakati huo wewe unafanya kazi kwa kumtegemea yeye, uko chini yake, alafu bado wewe pia ni mpenzi wake. Je, siku mkikorofishana kwenye mapenzi sinaingia kwenye kazi? Lakini Zuchu akawa anasema hapana jamani, hapa wameng'oka watu wakubwa, wameng'oka watu wazito. Anasema lakini amekamatika kwa mtoto wa Kizanzibari, amekamatika kwa mtoto wa Kizanzibari, hajapenda makalio, amekipenda kifua. Unaona bwana. Lakini sasa hivi Zuchu yuko na msongo wa mawazo mpaka anaandika vitu anaonyesha kwamba ana kero na kitu kidogo tu kikija mbele yake alafu kikawa kinasumbua, basi Zuchu anachukia kweli kweli. Na hii yote ni kwa sababu ya hasira. Nadhani sote tunajua kwamba ukiwa mtu na hasira alafu kakaja hata kasisimizi kakawa kana kukapandilia pandilia, banzi ambalo utakapiga kale kasisimizi kataenda kusimulia. Kama kasipo kufa pale kakajikongoja kakatoka kazima, kataenda kusimulia. Ndo kitu ambacho Zuchu bwana hapa ameweza kukiandika. Anasema kuna inzi kaingia ndani kwake, kuna inzi kaingia ndani kwake na yeye yupo na stress zake, alafu kuna inzi ameingia ndani kwake mmoja tu, anasema kwamba anajipitisha pitisha mbele yake. So Zuchu ameandika kwamba nikimkamata huyu inzi ataenda kusimulia, kwamba yuko na stress alafu kuna inzi ameingia ndani kwake. Sasa anasema akimkamata huyu inzi ataenda kusimulia. Kwa unaweza ukaona kwamba bwana msongo wa mawazo unaweza ukakufanya ukafanya vitu vya ajabu. Msongo wa mawazo unaweza ukafanya inzi ukaona ni tembo, ni kitu kikubwa kinacho kunyima amani. Unaona bwana. So ameweza kuandika kwamba kuna inzi kaingia chumbani kwangu, yani kashakuwa too comfortable mpaka anarukaruka mbele ya uso wangu, ama zake ama zangu. Nikimkamata atahadithia inzi wenzake. Spendi inzi mimi na spendi zarau. So unaweza kuona stress ambavyo zinaweza zikafanya kitu kidogo ukakiona ni kitu kikubwa na kinachokunyima amani. Anasema inzi mmoja tu lakini anakosesha amani kwa sababu ya stress, msongo wa mawazo. Na Zuchu nimetoka pia kukuletea ujumbe ambao akaweza kuandika na watu wakasema kabisa huu ujumbe bwana ni kuhusiana na kile kitu ambacho kimeweza kutokea cha Zuchu bwana kumunifollow Diamond Platnumz na vitu kama hivyo na ugomvi, lakini pia Diamond Platnumz kuwa katika mahusiano na mwanamke mwingine ambaye ni video queen lakini pia ni modo Rahima Haruba. Huyu ni video queen lakini pia ni modo. Unaona bwana. So ndo mwanamke ambaye kwa sasa hivi bwana anatajwa kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz, anaitwa Rahima. So Zuchu akaja kaandika kwamba never beg, never chase, never force anything over anyone. Anasema kwamba just pray, work and have faith in Allah. Kwamba bwana usilazimishe kitu kutoka kwa mtu. Usilazimishe kitu kutoka kwa mtu, never force. Lakini pia usibembeleze kitu kutoka kwa mtu, never beg. Usifukuzie kitu kutoka kwa mtu. Kama ni wakati sahihi, basi yule mtu atafanya pasipo wewe kumforce. Kama ni wakati sahihi, yule mtu atafanya pasipo wewe kumlazimisha, pasipo wewe kumbembeleza, pasipo wewe kumuombaomba. Kwa hiyo maana yake Zuchu anaamini katika wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Kwamba bwana Diamond Platnumz endapo kweli amepangiwa kuja kuwa mwanaume wake, anaamini katika wakati wa Mungu.
Kwamba bwana Diamond Platnumz wakati wa Mungu utakapofika, basi kila kitu kitaflow kwenye line yake, kila kitu kitaflow kwenye njia yake, kama ambavyo vitu vingine pia vina flow, kama ambavyo alikaa kwenye record label ndani ya miaka 5 pasipo kusainiwa, lakini siku moja tu akaja akasainiwa na leo maisha yake yamebadilika. Kwa hiyo anaamini katika Mwenyezi Mungu. Anaamini katika wakati wa Mwenyezi Mungu. So anasema yeye hawezi kulazimisha kitu kutoka kwa Diamond Platnumz. Kama Diamond Platnumz ni mwanaume wake, siku moja atampenda, lakini inzi anaitafuta. Anasema hii inzi nikiikamata itanitambua mimi ni nani. Jamani inzi, inzi jamani, japo kukaa ndani nyingi ni uchafu, lakini kanaweza kakapenya dirishani kamoja kakaja mle kakazubazuba kakaondoka. Inakuwaga ni kawaida. Lakini Zuchu anasema hawezi kuwa na stress zake alafu hizi ikawa inapita iko comfortable kabisa machoni mwake. Yaani imekaa mle ndani kama Diamond Platnumz anapokaa, anatulia, analala, na yenyewe inaenda kitandani nalala, inaenda kwenye vyombo inalala, kwenye makochi inalala, nini kila kitu. Zuchu anasema hapana, she, lazima nikikamata hii inzi itaenda kusimulia. Do, tayari kweli kweli. Mawazo, wanasema watu wanakufa na msongo wa mawazo. Mapenzi ni kitu kibaya sana. Ndio maana watu wanasema kwamba kila siku nyimbo nyingi zimeshakuwa ni za kimapenzi tu, mapenzi, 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 mapenzi. Yaani watu sasa hivi wanalilia mapenzi tu. Yaani ni Mungu mapenzi, Mungu mapenzi. Watu wengi wanalilia upande mwingine wa watu wengi wanalilia katika ufalme wa mbinguni, upande mwingine wa watu wengi wanalilia mapenzi. Yaani hatari kweli kweli. Hapo vitu ni tafulani. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kwa taarifa nyingi zaidi.